Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalum ya ndoa yenye furaha. Leo tazungumza insha Allah katika somo letu la tatu kuhusu usus ikhtiyar azawjati saliha, misingi ya kuchagua mke mwema. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Uislamu umeweka taratibu na misingi maalum ya kuweza kupita katika misingi hiyo na kuweza kufanikiwa na kile ambacho unachokitaka. Kwa hivyo Uislamu umeweka sawa swala hili la kuweza kuchagua mke ambaye ni mwema, mke ambaye ataweza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na vile mumewe. Kwa hivyo misingi hii imethibiti katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, hadithi ambayo akaipokea Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunkahu almar'atu liarba'i limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha fadhfar bidhati ddin tarbat yadak. Hadithi inazungumza kwamba mwanamke kawaida huolewa kwa mambo manne makuu: kwa mali yake, kwa sababu ana mali yake, nafasi yake ni nzuri ya kimali na kifedha, au lihasabiha, au kwa sababu ya cheo chake na kabila lake lajulikana, nafasi yake yeye au familia yake inajulikana, kabila lipo katika hali nzuri kabisa. Walijamaliha, au kwa sababu ya ule uzuri wake unavutia na kupendeza, hakuingizi katika uharamu, bali unakuvutia katika ndoa. Walidiniha, na vile vile kwa sababu ni mtu ambaye ana msimamo, ana akhlaq, ana tabia njema, ndiyo ulichofurahishwa nacho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya misingi hii kuyaelezea vizuri, akasema fadhfar, basi kimbilia na ujitahidi umtafute huyu bidhati dini, mwenye dini, mwenye akhlaq, mwenye tabia njema, ndiye ambaye ataweza tarbat yadaka, kukufanikisha na ukafanikiwa katika maisha yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi iko wazi na bila shaka inazungumza swala zima la kuweza kuchagua mke ambaye ndiye atakuwa sharikan au sharikatan lihayatika, atakuwa ndio atakayeshiriki katika maisha yako, maisha ya familia yako, maisha kujenga familia na kuwepo kwa mapenzi na huruma ndani yake. Kwa hivyo swala la mwanzo kabisa ni swala la dini, msingi muhimu sana kabisa. Dini ndiyo ahamul matalib, ndiyo jambo kubwa la kuweza kuchagua. Yambaghi ala raghibi ziwaj, kwa yule ambaye anayetaka kuoa aliangalie swala hili na aliwekee hasa katika akili yake na fahamu yake. Fatakhayyar azawjata as-saliha dhati din, atafute na hangaike kuweza kupata mke ambaye mwenye dini na mwema. Kwa nini? Tuinuhu ala dinihi, kwanza atamsaidia na kumwelekeza katika dini yake anapoghafilika na kusahau, wa duniyahu, hata dunia yake, wa akhiratahu, na akhira yake. Isitoshe hivyo tu, watasunu sharafaha, na atamuhifadhia utukufu wake na heshima yake, watahfadhu ala zawjiha, na atamlinda mumewe karamatahu, ukaribu wake na utukufu wake. Mwisho itapelekea wote fayaskuna ilaiha, akapata utulivu mwanamme, kwa sababu huyu tu mwanamke mwema mwenye tabia nzuri. Wayamanu maaha, na atakuwa katika amani na usalama wa hali ya juu, na itapelekea bainahuma almawaddata, mapenzi, wa rahma, na hata huruma baina yao. Wayatmainu ala auladihi, na hata mtoto wake atakuwa na utulivu, atakuwa anafahamu hapa nishapata mke, sina wasiwasi juu ya malezi ya watoto wangu na mengi mengineyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukiangalia swala hili tunakuta msingi ambao aliyosisitiza na kutia nguvu zaidi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke ambaye mwema, mwenye akhlaki nzuri, anaifahamu dini yake. Lakini hakuna tatizo wala kosa lolote kama utaangalia vile vile ukakushanya uzuri, ukakushanya mali yake, ukakushanya vile vile kabila lake, ili upate na mengineyo ya kusaidia katika maisha yako. Yote kama utayatumia katika hududillah, mipaka Mwenyezi Mungu, fadhalika afdal, itakuwa ni bora zaidi, umekushanya baina alhusnayaini. Wallahu a'lamu ahkam.